Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao utachezeka Jumamosi hii katika dimba la Benjamin William Mkapa tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2021. Kama kawaida tambo zishaanza mapema. Huku wanasema hivi, kule wanasema hivi, wote watani wa jadi wanatambiana. Huyu anasema uchomoi, huyu anasema nitakupiga nyingi raundi hii. Haji Sunday Manara naye anaweka tambo zake kwamba kuelekea mchezo huo wachezaji wake wote ambao anawaamini upande wa Yanga wako fit kuikabili Simba. Na Simba nao wanakuambia kwamba sisi Yanga ni timu ya kawaida kama timu nyingine. Yaani Yanga ni kama Namungo, Yanga ni kama Biashara, Yanga ni kama Geita Gold, so hatuiwazi sana. Sisi kikubwa tunahitaji point 3 na raundi hii ushindi ni lazima. Ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba, Mheshimiwa Try Again, anasema kwamba mchezo wa dabi ya Kariakoo wa Disemba 11, Simba Sports Club moja kwa moja wanakwenda kushinda. Lakini pia na upande wa Yanga anakuambia kwamba raundi hii hawahitaji ushindi wa bao moja, wanahitaji ushindi wa zaidi ya bao moja. Kabla ya kuelekea kile alichokisema Haji Sunday Manara juu ya mchezo wa dabi ya Kariakoo wa Disemba 11, tuanze na watangazaji wengine na wachambuzi wakielezea kile kilicho happen upande wa jana, wakati baadhi ya wachezaji na benchi la ufundi la Yanga wao walienda misele kutembea huku na kule wakijipoza na wakijiandaa na mchezo wa dabi weekend hii. Anaitwa Jemedari Saidi ameposti video clip ikionyesha wachezaji wawili wa Yanga kutokea DR Congo ni Fiston Kalala Mayele lakini pia na Jesus Dukapo Moloko wakiwa wanacheza Mayele style ile ya ta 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 na kutetema kama video clip inavyoonekana. Na chini ameweka caption anasema hivi: sio bure, kuna kitu wananchi wana uhakika nacho kuelekea tarehe 11 Disemba. Mbona kama wanalaa sana aise? Wameona nini hawa majamaa? Mbona wana vibe sana? Kwamba Yanga wao hawahofi chochote mara baada ya Simba kuelekea hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, ila wao furaha walionayo ni matarajio makubwa ya matokeo watakayoyapata katika mchezo wa dabi ya Kariakoo Disemba 11. Lakini pia upande wa Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga, naye kaposti picha ya Fiston Kalala Mayele ambaye alikuwa muuaji wa Simba katika mchezo wa ufunguzi wa ligi, yani ngao ya jamii tarehe 25 mwezi wa 9, ambapo dakika 11 zilimtosha Fiston Kalala Mayele kuwapatia Yanga bao ambalo lilidumu dakika 90. Sasa Haji Sunday Manara ameposti picha yake na chini akaweka emoji za kucheka na kumtag Fiston Kalala Mayele. Lakini pia sambamba na hapo Haji Sunday Manara akaweka clip tena Mayele akiwa anacheza na madansa wengine wa DR Congo, ni bendi ya Congo, na wakiwa na jezi za njano na kijani, yani jezi za Yanga. Na chini akaweka caption anasema hivi: nawakumbusha tu wiki hii ndiyo tunaianza leo na hii ni Young African Morning People kwa hisani ya Fiston Pele Mayele. Hope hatujasahau na bado fahamu zetu zipo sawa sawa, ati Mayele. Yes, Yanga Sports Club wanatamba kwamba kuelekea mchezo huo basi kilichobaki ni wao kupata ushindi mapema kabisa. Na comment ni nyingi kupitia post hiyo, nitaomba nipitie baadhi ya comment kisha tuendelee na kinachoendelea. Anaitwa Akilimali Makame 21 anasema hivi: Manara Makolo wasipoleta timu tutakufuata wewe maana unawatisha. Hati Haji Sunday Manara. Aisha Wawema Sepetu anasema hivi: ila jamaa linajua kutetema vizuri. Juma Mos Makolo wajichagulie tu jamaa atatetema mara ngapi? Alexia F1K anasema hivi: naipenda Yanga Sports Club. Official Isa Mlisho anasema hivi: sisi kama Yanga Afrika lazima tuwajaze mbili Makolo bila. I am Sabrina anasema hivi: hawajasahau tunapiga pale pale kwenye mshono. Mpotolo Hafidh anasema hivi: usiwatishe sana. Lakini pia huyu anaitwa Baby Nima 54 anasema hivi: ni raha, anaweka emoji za njano na kijani na paa. Mr D anasema hivi: hii Yanga hii sisi furaha tu. Miki Sita anasema hivi: wazee wa kasi Bugatti baba unakela. Pop Pontion anasema hivi: wanajifanya wamesahau mkuu. Lakini pia Abubakar Mohamed anasema hivi: wakumbushe Makolo. Queen of Art B anasema hivi: wewe, anaweka emoji ya makopa kopa. Ni comment kupitia post ya Haji Sunday Manara tambo zake kwamba mchezo wa Jumamosi hii tarehe 11 ya mwaka huu 2021 mwezi wa 12 ambapo utawakutanisha watani wa jadi Simba na Yanga.